Hakuna sasa ndo hapo hakuna sababu hata kauli yangu nisemaga hapa, nakumbuka zibaki sio mechi ngapi, sio sita sio saba, nikasema kule tuliongea, nakumbuka vizuri, nakumbuka kule nikaambia hapa,
Katika safari hii. Sema Simba na Yanga hawezi kupoteza mechi tena.
nilikwambia kabisa kwamba Simba na Yanga hawawezi kupoteza mechi hapa. Hivi wewe Yanga atakuwa basi mpumbavu kiasi gani? Bado mechi tatu. Katika mechi tatu hizo, mechi hiyo ndio inaenda Mbeya, si ndio? Na Prison peke yake. Zibaki tatu wapi?
KMC.
Ha. Kasha kama labda TFF na bodi ya ligi wapambane, labda mechi ya Simba na Yanga iwepo. Labda ndio iamue nani awe bingwa. Lakini kwamba ndo aseme tu kwa mechi hizi Yanga ashakuwa bingwa. Hata pointi 9.
Eh.
Ah, Yanga alipoteza mwanzo, yani Yanga alipoteza ile mwanzo ile. Simba ile pointi alipata mwanzo ya Yanga ile alimwacha pointi 4, sio akaja Simba akaja aka ya nani
Chasambi.
acha ile Chasambi, kuna alama alipoteza Yanga ile 5, pointi 5 alimwacha Simba pointi 5. Akaja akafungwa Tabora, akafungwa na Azam, Simba akakajua kwa pointi 1. Simba akaja ile Chasambi ile akakajua tena Yanga.
Ndio hii.
Akaja akajia Yanga, Simba akakaa tena juu. Simba akadile tena Tabora enza yake Mislan Kaboti.
Eh?
Ah, hapa mchoro tu kwenda mbele.
Ishaisha kwa Young Africans mpaka sasa hivi mchoro unavyoenda bingwa.
Yaani hapa ni mchoro tu kaka.
Tumalizie na mnyama Simba Sports amesafiri bwana kwenda kule Afrika Kusini kwa ajili ya kumalizia mchezo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa namna ambavyo umemtizama akicheza hapa kiufundi Ricardo, unamuona mnyama kuvuka hatua ya fainali.
Ah, si naniliu kwa ana asilimia kubwa. Asilimia kubwa kwa sababu ya timu nimeangalia wana process mpira vizuri. Lakini hawakuwa na madhara. Unajua kuna timu mfano kama second half Simba ukiangalia hivyo rudi nyuma. Pale inatakiwa tuangalie yani kitu gani watakachokipata next game. Unajua mzuri, unatakiwa uangalie kwamba jamaa jinsi alivyocheza kipindi cha pili Simba kazi anayo huko alipokwenda. Lakini licha Simba kurudi nyuma, jamaa waliprocess tu mpira vizuri. Yaani kama waliamua kupunguza mashambulizi kwa njia ya kumiliki mpira. Ila muda mwingi walitumia kwenye kuprocess nyumbani kwao kwa kuleta hatari katika lango la Simba. Sikumbuki move gani ambayo ilikuwa hatari zaidi ambayo ukasema kwamba Simba alipata wakati mgumu. Sikumbuki. Zaidi ya Simba bado zaidi ya Simba ndio kukosa nafasi muhimu za kumaliza.
Ni moja tu alitengeneza ambayo Kagoma alienda kuclear baada ya kipa kama kuupa.
Ni ile tu ambayo alitoa hivi basi, lakini sikumbuki ni nafasi ngapi, sikumbuki. Labda awe na staili nyingine.
Ukiwatizama wale hata katika mashindano namna ambavyo wamecheza, ni timu ambayo inaonekana kidogo hairuhusu mabao mengi. Yaani ni wazuri zaidi kwenye kujilinda kuliko kushambulia.
Sahihi.
Simba anatakiwa aende sasa kwa staili gani? Akashambulie, kwa sababu tumeona akishambulia alikuwa anampa madhara. Anaenda away. Acheze kwa staili gani, ushauri wako?
Ana mtaji. Unajua sote mtu shoko na mtaji. Ingekuwa ni bila bila hapo ungesema sasa hapo inabidi ukajitoe. Lakini hapa sasa Simba akacheze yani unajua kuna bila bila inakuwa bado mechi dakika 90. Lakini ukiwa umeondoka na mtaji, watu wanasema second half tunaita hivyo. Yaani akamalizia dakika zake 90 za umeona tofauti hapo? Kwa sababu Simba haimhitaji tena yeye kwenda kutafuta kitu kule. Inamhitaji kwenda kuvuka kule. Sasa utavukaje? Tayari ushakuwa na mtaji. Mtaji unao. Sasa mtaji unao maana yake ni kutumia ule mtaji wako kwanza kabla ya mengine. Sasa ukitafuta tena mengine huko sasa ndio utajua mwenyewe. Sababu mfano hii twende kule Simba kapiga kamba tatu, sitamlaumu Simba. Bali umefungwaje mtu na mtaji? Kwani hamna timu ambazo zimevuka kwa goli moja?
Zipo.
Zipo eh? Zipo timu kibao. Goli moja nyumbani na zimevaje? Al Ahly ule. Kampiga mtu kama moja kule wapi ule? Alimpiga Al Hilal Kidude, akaenda kwa akamaliza kwa Kidude. Make ukiangalia mechi kwamba muda mwingi Al Ahly alikuwa kwenye kuyakenyeka kulinda nani mtaji wao kuliko kutafuta ushindi. Basi kiasi ambacho muda unazidi kwenda wale wakazidi kuchanganyikiwa wale ambao wanataka kufanyaje. Ni game plan tu unatakiwa. Yaani hapa hahitaji tena, hahitaji ufundi hapa, hapa ni game plan tu. Na ni game plan cha kwanza tunakwenda kwa solid tu. Ndio game plan ya kwanza. Solid na vizao counter attack. Unaye huku naniliu Mpanzu pembeni, unaye huku naniliu Kibu Dennis. Shauri nzuri, ikiwezekana wote hao naniliu unaye yule Mukwala, Dese Mukwala msamisha pale juu. Rudi huko nyuma. Solid huku mnalenga manati tu.
Ndio kichwa baki banati tu.
Kujichanganya
Kajaya kala kichwa mbavu haya, kama kafa hapo, kama kafa mnyongeni, kama jafa mchinjeni. Lakini tena kutaka tena pale tena uchukue tena udambu dambu. Kwa sababu nao mpaka kufika pale, kufika nusu finali, sio kama hajapiga watu. Kwa sababu yule kamtoa Sivita na Jole. Tena kapiga nje na ndani ya Sivita. Na hata pia ulivyoangalia hapa, sio kama timu mbaya, ila hakuwa tuna madhara siku ile. Lakini sio kama timu mbaya, kwa sababu nafikiri ndio timu pekee ambayo imekuja hapa iliyofanya Simba wawe na wakati mgumu kipindi cha pili wakiwa katika ardhi ya nyumbani. Ndio timu pekee nafikiri ambayo tumeona kabisa ni hao wao, unajua ni timu pekee katika msimu kutoka timu nyingi zimekuja hapa kucheza na Simba tumeziona.
hata baada ya kupigwa goli moja walibadilika.
Walibadilika kwa vile. Kwa hiyo maana yake Simba pia na hao pia hata kuangalia hamasa yao kule nyumbani kwao.
Mchezo
Wamefanya hamasa ya kinchi. Yaani kama nchi sasa jamani, sababu Al Ahly yani Mamelodi bila bila nyumbani. Nani Orlando bila bila nyumbani. Kwa wale wanakwenda ugenini wanacheza timu za Misri, unajua wakati mgumu wake. Hawa ndio wako nyumbani. Kwa hiyo kuna wenye advantage kubwa ni hawa kuliko wale wawili. Kwa hiyo wenyewe pia wamefanya kama mfano nikikuonesha tu hapa, wamefanya kama nani ya kinchi ile. Jamani sasa njoeni uwanjani tupeperushe bendera ya nchi yetu jamani.
kwamba sisi
South Africa ipeperushwe. Sasa kwa lazima pia ya tatu kenda pale watakuwa na ile kwa ajili ya kufanya hamasa sababu ya nchi yao. Lakini bado Simba ina advantage kubwa. Kirekodi ukiangalia kihistoria katika mashindano ndio mara ya kwanza anashiriki ya shirikisho. Stellenbosch. Timu mpya kulikuwa na Simba. Maana huyu sio mtoto, mjukuu wa Simba Sports Club. Ndio mzuri, ni mjukuu. Sasa itakuwa ni jambo la aibu pia timu kama hii nayo ishinde kukufanya ukaweke rekodi yako. Jambo la aibu.
Matumizi ya nafasi kwa upande wa wachezaji wa Simba Sports Club tunaona clear chance wachezaji wamekosa kama ile dakika za mwisho Jean Charles Ahoua. Kitu gani ambacho unaweza kuwashauri labda benchi la ufundi kuhakikisha sasa, maanake katika kila mechi hii inakuwa inajirudia. Alikosa Kapombe dakika ya mwisho, yani kuna matukio ambayo waliweza kuamua mechi hapa lakini wanatia ugumu.
Kuna kama ile Kapombe, ile ya Kapombe huwezi kumlaumu ile kwa sababu ni nafasi ambayo iko mwenyewe, ilimlazimu afanye vile. Lakini kipimo kimekuwa kirefu, mpira kafanyaje? Katoka. Lakini kama hii ya Chazi hawa hii ya kipumbavu. Kwa maana gani upumbavu? Simlaumu kukosa, football niko hivyo. Lakini unakosaje? Yaani kwenye mpira siku zote kama sehemu kuna chance, yani nakupa hiyo kwa watu ambao wale kucheza mpira wanajua mpira watanifahamu. Wasijua mpira watapiga makelele. Kwenye mpira siku zote, mfano una chance ya kumpasia mwenzio ili hakiki, yani hakiki vizuri, afu ukaleta uchoyo ukataka ufunge goli wewe na ukakosa, timu nzima inakulaumu, unatakiwa ulaumiwe. Sio nzuri? Lakini kama ingekuwa ile hakuna nafasi nyingine, lazima afanye vile, huwezi kumlaumu. Nasema ni mpira. Lakini kosa la Kelly linaingia wapi?
Kosa pale ni uchoyo, ubinafsi.
Uchoyo tu basi. Kwa sababu hakuwa na uwezo mwingine, kwa sababu mpira avompiga kipa Chengo ile, hakuwa na uwezo mwingine tena wa kupiga mpira moja kwa moja zaidi ya kutulia. Simefahamu vizuri? Yaani kwa lazima, sababu mpira avomkombola kipa. Kuna beki aliwahi golini, sio hajamfuata yeye, aliwahi golini. Yeye atakiwa yani amkombe, yani au pose tuna kushoto, kuna option. Ama wakati baba ule mpira mkomba mzie, angemwacha tu nani ule. Ateba fanya jamalizi yetu, ilikuwa rahisi sana. Lakini sasa hii inakuja nini? Nani kaua?
nani kaivusha timu?
Nani kaua? Sasa kuna sehemu kifika usiangalie nani kaua. Kuna sehemu kifika fanya jambo la msingi.
Na hilo kwa Simba Mpanzu anajitahidi sana naona.
Timu usema kama Mpanzu yule alikuwa na uwezo siku juzi, angekuwa na uwezo Mpanzu, yani angevusa piga mashuti mwenyewe, lakini kwa sometimes anatafuta nafasi yeye yake cross, utafanyaje? Timu ipate ushindi. Kuna wakati hatusemi sana. Mwangalie Chama alivyo. Chama akishaona kama yani Chama kwenye mechi yeye akili yake kubwa yupo kwa ajili ya kufanya jambo, timu inufaike. Timu ikishanufaika pale, nafikiri sifa anachukua nani? Hivi mfano ile au avimkomboa kipa. Afa angetani pap, huyo jamaa angepita ile. Angempa nani liwa Ateba au angempa yule nani yule Mutale. Unafikiri Mbibi angesifiwa nani?
Yeah.
Sasa hivi watu wanajua mpira shekhe. Sasa hivi watu wanajua mpira. Sasa hivi watu pasi anaweza akatoa mtu wa tatu kupasi. Ikaenda kwa huyu Robi, afu Robi ndo akatoa assist. Watu wakamsifia mtu wa tatu. Oh, baba ule mpasi akaupiga momo umeuona kwanza kabla kwenda kwa Robi. Watu sasa hivi mpira anajua.
Tengeneza goli.
Bala. Yaani usifanye jambo, yaani usiamini kama kufunga pekee.
Ndio ukapata sifa mchezaji. Tengeneza Chama leo hii anaitwa mtaalamu. Chama magoli mangapi?
Ana magoli mengi, assist nyingi.
Chama anaitwa mtaalamu kwa sababu ya kutengeneza tu magoli. Lakini sio ukija kufunga goli yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ukiwa na tabia ya kupenda wenzio nao wanufaike, basi Mungu anakupa jambo kubwa. Siku akifunga magoli yeye Chama ya Ulaya. Kwa sababu yeye sio selfish, sio mchoyo. Pale kaleta uchoyo, pale kaikosti timu. Lakini ndo mpira sasa huwezi kumlaumu. Lakini kama mimi vyumbani namsema mpaka na mimi ningekuwa kocha ningemsema kama kitu gani? Kuna tu akifika hitaji uchoyo unatua. Kuna tu ataka timu ishinde shehe. Kuna tu hata goli, yani goli mfano piga goma kipa katema mgonga mgongoni imeingia. Wote na kudele, yani kama yani watu kudele, watu tena uangalie show off, kuna kati tunaangalia tena timu nini inapata. Pale 2-0 au mnapa mlima wale. Lakini moja ya mpira ubao scoreboard.
Moja moja.
Sasa mfunguke sasa kumtafutana sasa huko. Ndio upoge nini? Lakini mpira inawezekana. Lakini mpira magoli yake sema ajabu ajabu. Umesema goli la Simba. Furaha imo. Na kula haya na wapi kamba. Haya ndio umetoa kamba mbili mpaka half time. Sina kama wewe sasa huko. Tufunguke kamba tano. Na kasababisha fulani. Kwa mpira ni mahesabu, na moja mahesabu ya mpira kuhakikisha kwamba timu inapata nafasi. Kwani usitaki kwamba eti mimi ndio nifunge mimi afu inaonekana kwamba Charles Ahoua aipa Simba ushindi. Magazeti yani. Nani kama mpira uko namna mambo ya zamani hayo, nani kaua?
Mchezaji bora wa wiki.
Wa wiki mambo ya zamani hayo. Nani kaua sasa hivi shapita na kati sasa hivi tu hivi. Hawangalia nani kaua.
Bwana, mimi nikuache bwana shughuli za kichama. Naona leo balaa
Wengine wanakuja tena jamani. Wengine wanakuja haya.
za kichama nini hizo mzee wangu?
Mambo kaka mambo chama.